Yani hiyo piga ua. Wafanye kila wanachokijua, maybe labda waende sasa kwenye mazingira mtu unaenda kuonga labda, lakini zikija tuzo mwaka huu Rock Nation kama so mbili nachomoka na tatu na msanii bora ikiwemo. Mimi ni mtu ambaye nikiamuaga jambo kulifanya huwa linakuwa jambo kweli. Ya, kuna magoma mengi makubwa na sidhani kama yatashindana na kitu chochote au kazi ya mtu yeyote hapa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
This is Sadi TV Entertainment Reporter Blue Boy akishua, na leo kuna best interview nimekusogezea moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Ukiongelea wasanii ambao wanafanya vizuri, basi najua uweze kumwacha Rock Nation. Ameanza mwaka kibabe na kazi yake ambayo inaitwa Mwaka Wangu. Ewa, ni moja kati ya kazi ambayo inazidi kutamba kwa jijini YouTube na sasa hivi najua kama inazidi kuendelea na inazidi kupokelewa kwa makubwa zaidi. Hakikisha una subscribe na like na comment na kuwa kwanza kila siku kupata update zetu hapa Sadi TV. Behind camera niko na director Chucks. Hii hapa ni Sadi TV na mimi ni entertainment reporter, naenda kupiga naye mastori kutuambia kile ambacho uko nacho kwa ajili ya wewe mwanafamilia wetu. Kaka, inakuaje?
Shwari.
Kama kawa.
Yeah, namshukuru.
Unyamwezi mle mle.
Asante.
Kila siku tunazidi yani tuseme kila siku tunazidi kushine.
Ni kawaida niseme kwa kila kijana mwenye umri kama wa kwangu lazima awe na mazingira kidogo ambayo ni ya kung'ang'aa muda wote.
Yes. Kuna vijana wengine kama wewe lakini wanakuwa kama wazee. Tupe siri ya mafanikio.
Hamna, pengine labda vyanzo havifanyi kazi. So unajua maisha kidogo lazima uwe na uwezo fulani, kijiuwezo ambacho kinakusaidia sana kufanya mambo yako.
2025 nilikufuatilia sana, ulifanya kazi lakini kazi ambazo ulizifanya zilikuwa sio nyingi na pia ulikuwa haupo sana kwenye social media. Lakini unaona kama mwaka huu unaenda kuanza kibabe. Unaweza ukatuambia mwaka jana ambacho kilikufelisha sana ilikuwa ni nini?
Mwaka jana mambo yalikuwa ni mengi, changamoto pia zilikuwa ni nyingi sana kwa sababu mimi kitu ambacho kilinirudisha nyuma na kitu ambacho pia kilisababisha hata utoaji wangu wa kazi uwe ni wa hafifu ni uongozi wangu. Ulikuwa na matatizo mengi tu ya kifamilia ambayo siwezi kuyaweka kwenye social media, ila kazi nilifanya nyingi mwaka jana na nadhani mwaka huu nafikiria kama so EP basi tutachia back to back nyingi sana.
Umesema kwamba mwaka jana uongozi ulikufelisha lakini hutaki kuyaweka mbele ya media kwa sababu ni masuala ya kifamilia. Labda tuweze kutuambia ya mmeshamaliza sasa hivi mnafanya kazi au uliachana nao sasa hivi unafanya na wengine?
Kazi tunafanya kimazingira ni kwamba kuna mazingira yao wao ndo yalikuwa yako sawa na familia zao huko na nini, so kidogo iliwa keep busy kushindwa kupambania upande mwingine kwa sababu mambo ya kifamilia yalikuwa yamechukua nafasi kubwa.
Kabla sijaenda mara moja moja kwenye kazi, labda nikikosa kuuliza hivi nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. So ukiangalia mwaka huu kila msanii anasema kwamba amejipanga vikali kuleta kitu kizuri kwa mashabiki zake. Labda kwa Rock Nation amejipangaje? Kwa sababu inaonekana kama mwaka huu kila msanii kapania.
Kwangu mimi niseme nimejipanga vizuri sana kwa sababu na kazi nyingi. Yaani mwaka jana sio kwamba labda nilikaa kinyonge, licha ya kuwa nilikuwa siachi kazi, lakini nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nyimbo nyingi sana. Ndio maana nasema kama sikuachia ipi basi naweza nikaachia back to back nyingi sana, na nikisema kwamba nichukue mjumuiko wa kazi zangu, sijui kama kuna msanii ambaye atakuja kuingilia ushindani wowote kwenye kazi yangu, kwa sababu nikiangalia ninachokifanya na wanachokifanya ni tofauti. Afu mimi ni mtu ambaye nikiamuaga jambo kulifanya huwa linakuwa jambo kweli. Ya, kuna magoma mengi makubwa na sidhani kama yatashindana na kitu chochote au kazi ya mtu yeyote hapa.
Kwa hiyo mimi nikuweke mwaka huu the first one.
Of course lazima mwaka huu, yani kama ni tuzo ya msanii bora lazima ije hapa.
Tuzo ya msanii bora tuseme mwaka huu, nasikia mshabiki kwamba anasema kwamba Rock Nation anasema kwamba mwaka huu tuzo ya msanii bora ni ya kwake.
Yani hiyo piga ua. Wafanye kila wanachokijua, maybe labda waende sasa kwenye mazingira mtu unaenda kuonga labda, lakini zikija tuzo mwaka huu Rock Nation kama so mbili nachomoka na tatu na msanii bora ikiwemo.
Ukiangalia hii ngoma yako ya Mwaka Wangu ni moja kati ya kazi ambayo mimi nimeisikiliza, ni moja kati ya kazi ambayo ni ya ubora zaidi na imefanyika kwa mazingira ya kiubora zaidi. Labda unaweza ukatuambia kilichosababisha ufanye vile ilikuwa ni kitu gani? Uliona ulitaka kutumaanisha kwamba mwaka huu unaanza kibabe au kuna kitu kingine ulitaka kuonesha watu?
Kitu kimoja ni kwamba siku zote katika maisha watu tunaishi Katika nyakati ngumu na nyakati nzuri, na kwa asilimia kubwa nyakati ngumu zimekuwa ni zina nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nilifanya like kuwapa watu moyo, lakini pia kujipa moyo. Unajua si tushakatishwa tamaa na vitu vingi sana. Si ni watoto wa kimaskini ambao tunajitafuta. Kwa hiyo wakati mwingine pia tunapaswa kujitia mioyo wenyewe, maana wanaotuvunja mioyo ni wengi na vitu ambavyo pia vinaturudisha nyuma na kutukatisha tamaa ni vingi.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya ili kujipa moyo na kuwapa moyo pia wale wote ambao pia wanaamini mafanikio yao yapo mbele yao.
Yeah.
Kusema mwaka huu sikumaanisha tu mwaka huu, bali namaanisha hata kesho.
Hata kesho. Yeah.
Siku zote watu tunaishi kwa matarajio kwamba kesho nitakuwa hivi, kesho nitakuwa hivi. Kwa hiyo jiamini, amini kwamba utafanikiwa.
Yeah.
Ukisikiliza nyimbo ya Rock Nation lazima mambo yaende sawa kwa upande wako.
Mwaka huu tunanunua gari.
Sio gari tu.
Yeah.
Nanunua vitu vingi sana.
Okay. Labda kwako, kwa sababu wewe unafanya mziki ambao kidogo ni tofauti na wasanii wengine, na unafanya mmoja kati ya mziki ambao kila mtu akiusikia lazima anasema kwamba hapa kuna mziki mzuri, lakini kutoka kwenda viral kama wakina Nyago Meni inakuwa ni ngumu kwako. Kwa sababu gani? Nyago anafanya mziki na kuna time anakuwa anatoka mpaka nje, anafanya na media kubwa, anatambulika na wasanii wakubwa, anakuwa anaitwa kwenye event makubwa, lakini kwako imekuwa tofauti, huwa upati hizo offer. Wewe unahisi kwamba wewe na wasanii wengine ambao mnakuwa mnafanya mziki mzuri lakini hampati offer kama hizo, mnakuwa mnafilia wapi hasa?
Sana sana tu. Na sana sana sio kwamba labda hao wanaotoka kwenda huko ndo wametuzidi sana sisi.
Yeah.
Hapana, ila tu mimi naweza nikasema kwa Nyago yeye alistahili kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Unajua kinachompeleka mtu ni kazi, na sio kwenda tu, unaenda una kazi.
Yeah.
Sasa hiyo inakuwa ni kama unaenda kutafuta sifa uonekane nilifika sehemu fulani. Lakini ukienda umepelekwa na kazi inakuwa ni vizuri. Na ukiangalia Bwana Nyago baada ya kazi yake kufanya vizuri, ikabidi aifanyie tour media. Hiyo ni kitu cha kawaida sana kwa wasanii, ni kitu ambacho tunakielewa.
Yeah.
Na pia hizo tour media pia huwezi kuzifanya kama uongozi wako haukubebi vizuri. Unajua sana sana sisi wengine tuna bahati mbaya sana kukutana na watu wa kutusupport. Yaani hatuna wale watu ambao wana mioyo ya kutusupport. Tuna wale watu ambao wanakuja kutusupport kwa namna ya kwamba ni kusupport tu kwa kile ambacho kidogo ambacho kinapatikana. Yaani yeye haji ile kikazi kwamba bana nataka niwekeze kwenye mziki wako aidha kwenye kipaji chako.
Yeah.
Kwa hiyo ndo kidogo inaleta utofauti wa sisi na watu ambao nyinyi mnawaona wanatoka, sisi tupo tu.
Yeah. Tuamini kwamba management inakuwa na msaada mkubwa sana.
Kwa asilimia kubwa. Maana mimi kwanza kwa mfano wangu nasema, huwa nasema kwamba mimi Mwenyezi Mungu akinijali, yani nikapata mtu ambaye yuko serious, watu ambao wako serious kwamba bana tunataka tuwekeze kwako, nitafanya vingi sana. Na pengine labda nikachange kabisa hata mfumo wa maisha yangu, kwa sababu najiona mbali endapo nikipata mtu tu ambaye atakuwa sahihi, ambaye atakuwa yuko tayari kunipush, yani kuwekeza kwa upande wangu mimi, akawekeza kwenye muziki wangu, na mimi nitafika mbali sana.
Kianukuu maneno yako hapo umesema kwamba mwaka huu kuna EP inakuja, unaweza ukatusanua labda kidogo kwenye EP, tutaona wasanii kama nani wa nje, kwa sababu mimi najua wewe ukifanya kitu lazima kutokosa msanii wa nje hapo.
Vitu vingi waga ni surprise ya, kwa sababu ukianza kuviongea sometimes inapunguza ukubwa wa kile unachokifanya, kwa sababu tayari watu watakuwa washaanza kusema lile, kusema ile, lakini mimi najua tukifanya na hao watu ambao mimi mwenyewe nawafikiria, na sio huko tu, hata hapa pia kuna watu ambao itakuwa ni surprise kwa sababu sijawahi kufanya nao kabisa.
Inaleta jao ya.
Kwa nikifanya nao pia najua itakuwa ni surprise kwa watu, na hilo nitaliweka kwenye media nikishapata uhakika kwamba tumefanya.
Okay.
Kwa hiyo nafikiria, sija plan kuachia EP, lakini kwa sababu ya wingi wa kazi zangu nafikiria huenda tukaachia EP au tukaachia back to back, inategemea na mpangilio wa kazi utakavyokuwa.
Yeah. Yeah, unanifanya niulize swali hapo. Umesema kwamba back to back kwa sababu kazi ni nyingi ama unaweza ukaachia EP. Sasa hivi tukipiga hata hesabu za haraka haraka, una kama kazi ngapi ndani ambazo tayari zishaisha? Yaani ukisema hata utoe unaunganisha hivi.
Na nyimbo 7 ambazo zipo zimekamilika studio, na nyimbo 3 ambazo bado hazijakamilishwa na producer na ambazo pia natarajia kurekodi ni nyingi. Ni nyingi. Kwanza jana tu yenyewe nilikuwa na ratiba, lakini mambo yalikuwa ni mengi pia, ukijumuisha nilienda kuiangalia taifa. Kwa hiyo nilikuwa niko busy kidogo. Kwa nafikiria kama sio kesho au kesho kutwa nitakuwa tena studio kufanya magoma mengine.
Okay. Poleni sana taifa.
Tushapoa.
Yeah. Mshapoa.
Tumepoa. Yeah.
Okay. Labda tumalize kuongelea kazi yako ambayo tumeanza nayo Fungua Mwaka. Tuliona ulitoa na wewe kutoa ulitoa na wasanii wengine ambao ni kama Frank naye katoa kazi, kuna Max Vok naye katoa kazi hapa kwenye kufungua mwaka. Wewe unaona mgongano utakuwaje kati ya wewe na wasanii wengine kama hivyo?
Mimi nadhani kila mbuzi huwa anakula kwa urefu wa kamba yake. Ila kila mmoja akafanya kwa namna ambayo anajua yeye kwamba mashabiki zake watafurahi vipi, watapokea vipi kazi yake, kwa sababu so hao tu. Mimi leo nataka kakaangu Diki naye alikuwa ameachia kazi yake, zote zipo mtandaoni sasa hivi. Kikubwa naweza nikasema nililipenda hilo, maana ni kipindi ambacho watu wanataka burudani. Unajua huu mwaka wacha hapa ni mwaka ambao wamesikilizwa wasanii wachache sana, ndo walikuwa wanaachia kazi tu, kwa hiyo wametamba sana. Kwa hiyo kama watu tukiamua kuchangamsha mji basi na uchangamke. Wasanii tuamke tufanye kazi, ni vizuri.
Okay. Na sasa hivi kazi yako na kama maendeleo gani kule YouTube? Tuseme imefikisha watazamaji wangapi sasa hivi?
Sasa hivi ni 26,000 nadhani. 27,000, yeah, 27 niliangalia asubuhi. Iko hivyo, ina siku tatu. Sasa hivi na watazamaji 27,000. Maendeleo ni mazuri, nashukuru kwa support ya mashabiki zangu. Sasa hivi niko busy kuhangaika pia na swala la video.
Okay. Nimependa sana kwa muda wako. Labda neno moja tu kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, nahitaji sana support yao, wanisupport mimi, lakini pia waendelee kuisupport media yetu Sadi TV, na kitu kikubwa ni kwamba wasikate tamaa. Rock Nation sio mtu ambaye ukiona amekaa kimya ukafikiri labda ndo kaisha. Hapana, mimi ni mtu Mimi ni mtu ambaye yani muda wote huwa niko busy tunafikiria muziki.
Ukikaa kimya unapika vitu.
Kikubwa naweza nikasema kinachonirudisha nyuma bado sijawa na support nzuri. Maybe nikipata support nzuri mashabiki zangu watafurahi sana.
Mwaka wa baraka kwa upande wako 2026.
Amina mzee.
Mtazamaji wetu Sadi TV ni Entertainment Reporter Blue Boy Akshuo, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na my big brother Rock Nation. Tumeongea tu vitu vingi kuhusiana na masuala ya mziki. Kaniambia kwamba mwaka huu kila shabiki yake ni akijituma tu mwaka huu ni wake, na pia kanidokeza kwamba tunzo ya msanii bora wa mwaka huu labda wanyongee, lakini wakifuata kazi ambazo zinaenda atachukua yeye. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Hatupoi hatupoi. This is Sadi TV Entertainment, behind camera niko na director Chucks.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.